Naye. Wiki jana ilikuwa wiki ambayo ilikuwa na mambo mengi, lakini Bwana akanifanya nikafaulu. Leo hii msichana alipokuwa hapa, niliona ya kwamba kumbe alileta my title. Msichana aliyokuwa hapa akisema haja zake, that was my title. Na nitasema tu leo the title that I had, kwa sababu nimefundisha watu ambao nahudumia kwa wakati huu, lazima mtu atupe title yake, anasema nini, asituhubirie tu, tupe title. Kwa hivyo mimi nahubiri katika kitabu cha Mithali mlango ni wa 16 mstari ya kwanza tatu, alafu niseme title ambayo nahubiri. Mithali ni katikati ya Biblia yako. If you want to open your Bible, that's in the middle of the Bible. There is Psalms, there is Proverbs. Nafungua tu katikati ya Biblia unaona Psalms and Proverbs. Ninasoma katika Proverbs chapter number 16, verse number 1 and now verse number up to verse number 3. Maandiko ya Kiswahili nasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu si safi. Nirudie verse 2. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. In the English version speaks a little bit different but more explaining. It says, people do the planning, but the end result is from the Lord. Everything a person does seems pure in his own opinion, but the Lord weighs the intentions. Entrust your work to the Lord, and your planning will succeed. Amen. Entrust your work to the Lord, and your planning will succeed. The title that I choose was that trust yourself, for you are capable of more than you realize. Ujiamini, unaweza fanya makuu kuliko yale ambayo unafikiria. Ujiamini tu. Katikati ya Wakristo, mujiamini, unaweza fanya makuu kuliko yale ambayo unafikiria. Yani, just trust in yourself, for you are capable of more than you realize. Huyu aliyeandika alikuwa anaitwa Mfalme Solomani. Solomani alikuwa mwana wa Daudi wa mwisho mwisho, na katikati ya Solomani baba aligeuza dunia. Wakati watoto wa kwanza walikuwa wanaharibika haribika, wanahitaji kuchukua utawala haraka, lakini Solomani akawa ananyamaza, Bwana akamchukua. Teach yourself to be silent sometimes. Katika mambo mengi, teach yourself to be silent. Mungu anaweza kukuinua usipojua. Katikati ya neno hili Solomani aliandika, alijua ya kwamba ya kwanza wanadamu wanaandaa mambo mengi, hata sisi wenyewe tunaandaa, lakini a wise man alisema mambo haya ambao nataka kuhubiri matatu. Alisema ya kwamba accept your past without regret, handle your present with confidence, and face your future without fear. Hiyo mambo matatu ya kwamba yaliyopita yasikusumbue sana, kwa sababu unaweza panga mambo yako kwa yaliyopita. Watu wengi hupanga mambo yao kwa yaliyopita. Wanajua ya kwamba tulitoka katika jamii hii, tutaenda hapa, tutafanya hii, alafu tutamalizia hapa. Hata watu wengine katikati yetu wanafikiri ya kwamba kwetu hatukuona kitu fulani kikitendeka. Kwa hiyo kwa sababu hatukuona kitu fulani kikitendeka, kwa hiyo sisi hatutarajii vitu fulani. Na inakuwa unapopanga hivyo, Mungu hakupangi hivyo. Mungu anakupanga tofauti.
Ninajua watu wengi katika maisha yangu wanao grow wanakataa kufanya kitu fulani, alafu wanapokataa, alafu wanafika mahali hawawezi kujizuia kwa sababu hiyo kitu kimekuja, alafu akiita mtu wa kumbariki kwa kitu hiyo anakosa kwa sababu alijipanga vibaya. Hivyo ndio Biblia Solomoni alisema, don't handle yourself from the past and handle the future without regrets. Usianze kuona yale ambayo inatendeka leo ni ile iliyotendeka jana. Fanya ya leo katika confidence ya kwamba Mungu yuko. Na Mungu anapofanya mambo anasema ya kwamba ukitoa yote kwake, yeye atakufanyia makuu. Mungu huyu anataka umletee vitu vyote kwake. Yale ambayo unapanga umlete kwake, yaliyopita umletee kwake, na unapoendelea Mungu atakufanikisha. Tuna sehemu kadhaa katika Biblia zinayokupa mawazo mazuri. Usianze kuona ya kwamba yaliyopita ndio ya sasa. Leo fanya in confidence kama mtu anayeitwa Ibrahimu, yaliyopita hayakumzuia kwa yaliyokuja mbele. Ibrahimu hakuzuiliwa kwa mambo ambayo inakuja na yanayotendeka haikumsumbua. He handled it with confidence. Tunasoma katika Biblia ya kwamba kitu kikubwa sana Mungu alipoita Ibrahimu hakukuwa na mtoto, na akafikiri ya kwamba labda ataendelea kuwa na hana mtoto kwa sababu miaka ilikuwa inaendelea. Hata mke wake Sara akaona ya kwamba maisha yangu haitakuwa na mtoto, lakini Mungu anasema handle the present with confidence, uwe na moyo wa sasa. Sara anapoona malaika anakuja kwa Ibrahimu, anafikiri wanaleta tu habari alafu wanapita, hakuna habari yangu. Watu wengi wanapoona watu wengine wanabarikiwa, wanaanza kuchukia, wanafikiri hao pia hawatabarikiwa. Your presence is not the past. Anaona mwingine anaendesha gari, anasema mimi sitakuwa na gari. Anaona mwingine anafanya harusi, anasema mimi sitafanya harusi. Anaona mwingine anaenda ng'ambo, anaona ya kwamba mimi sitaenda ng'ambo. Nikwambia ya kwamba kuenda ng'ambo sio wewe, mpango ni wa Mungu. Mpango ni wa Mungu. I can remember mimi sikutaka kwenda ng'ambo kwa sababu katika kuzaliwa kwangu nilijua tu nimezaliwa nitafanya kazi Kenya na itaisha hivyo. Lakini wakati wa kwenda ng'ambo sikupanga, ilipangiwa na Mungu. Mtu anakuja kwa airport anakosa kujua mtu ambaye anataka amuendeshe ampeleke mahali fulani, alafu kwa kasoro anaona tu simu yangu katika ile kitabu kiliyokuwa cha thamani. Anapoona simu na nilifanya kasoro nikaandika Reverend, akapiga simu akasema, can I talk to the Reverend Elkana? Mtu huyu akapiga anasema, I'm here at the airport and I needed somebody to pick me up and it's not there. So I thought because you are the man of God, you can be able to pick me. Ninapoenda kumpick nikamwambia nitakuwa hivi na hivi. Ninapoenda kumpick sijui ya kwamba yeye ndiye atakuwa mtu wa kwanza kunipeleka ng'ambo. I didn't apply. Wewe pia hutaanza kutafuta visa, watu wengine watakutafutia visa. Don't say the past has passed. Ibrahimu akafikiria kwamba zamani ilipita, kwa hivyo sasa mimi sina chochote, labda mtumishi wangu atahandle my things. Na hakujua ya kwamba katika hata uzee wake atapata mtoto anaitwa Isaka. Na hata mama Sara akacheka alipoambiwa ya kwamba utachukua mimba, akacheka. Hata wengine saa hii wanaweza kujicheka. Usijicheke, the present is different. Mungu anaweza badilisha maisha yako. Watu wengine wanafikiri yale iliyopita itawapata sasa. Sara akapata mtoto akaendelea. Tukisoma tu, kwa sababu nyinyi ni wasomi na nilielezwa ya kwamba leo hii mmebadilisha saa, sitaki nikosee saa yenu, mseme namna gani siku hizi mmebadilisha saa, lazima nifuate saa. Ni kwa hayo tu kidogo nikwambie, ukisoma katika Mwanzo mlango wa 22, Mwanzo 22, alafu some mstari mmoja tu, Mwanzo 22. Wacha walio na Biblia, Lakini askofu atatusomea kwa sababu yeye ni haraka. Askofu, tusomee Mwanzo 22 verse number 19. Verse number 19 mpaka 20 to 21. Verse number 19, 20 to 21.
Mwanzo 22 mstari wa 19 mpaka 21 linasema, basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, wakaondoka wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba.
Yeah.
Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Ikawa baada ya mambo hayo, Ibrahimu akamwambia ya kwamba, tazama, Milka naye amezalia Nahori ndugu yake wana: Usi mzaliwa wa kwanza wake, na Buzi nduguye, na Kemueli baba ya Aramu, na Kesedi na Hazo na Pildashi na Yidlafu na Bethueli.
7, 20, 21.
21.
Yes.
Imefika 21.
21, yeah. 21 inasema Usi amzaliwa wa kwanza wake wa Buzi nduguye na Kemueli baba yake Aramu. Hawa walikuwa wamezaliwa. Ibrahimu akaona hao ndio wanatosha. Hakujua ya kwamba yeye pia anaweza fanya chochote. Anaona yaliyopita inaweza tazamia ya leo, lakini hajui ya leo inaweza badilika, na Mungu atende makuu katika leo kuliko ya jana. Yeye hakuamini hivyo, aliamini tu hawa watu ambao nimetaja ni wingi, watanisaidia kuendelea, nami sitahitaji chochote. Lakini wakati mmoja katika mlango ile wa 18 Mungu alikuwa anamwambia utazaa mtoto, na Sara akakataa. Mlango wa 18 alipokataa, Ibrahimu akaona ya kwamba yeye tu ni yule ambaye atakuwa hivyo, lakini alikuwa anatazama wale waliomsarau ndio baraka kwake. Lakini 22, ukisoma 22, sasa usome 22 verse number 9, verse number 9 na verse number 7 and 8 and 9. 22, 22 sasa verse number 7 na verse number 7 na 8 na 9.
22 namba 7.
Yes.
Isaka akasema na Ibrahimu baba yake, akanena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama mtoto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake, akaitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita akatoka mbinguni, akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa.
Yes, hapo tu. Mimi hapa. Alafu akamwambia basi geuka uangalie nyuma, akaona kondoo. Ni ya kwamba Ibrahimu 22 huko mbele alikuwa anaona tu jamii yake, lakini hapa alikuwa anaona ya kwamba mtoto wake ataangamia. Alafu mtoto wake anaenda naye ili amtoe sadaka, anaenda tu naye. Mtoto anamuuliza, baba, unasema unaenda kutoa sadaka, ninaona kuni, ninaona moto na sioni kondoo. Bwana anamwambia Mungu atatoa. Anampa mtoto moyo, lakini anajua ya kwamba yeye atachinja mtoto, lakini Mungu hawezi ruhusu. Wewe unaweza fikiri ya kwamba utapoteza vyote kwa sababu hakuna chochote. Mungu mwenyewe atakutolea. God will provide. Alipofika pale anaanza kutoa kisu, Mungu Gani? Walitaja tu, we don't want to realize the past. Ruth akasema sitaki niweke past katika maisha yangu. Ukisoma Ruth kwanza mstari wa 16, anaambia mama, Ruth number 1 mstari wa 16, jinsi anavyojibu anasema, I don't want to remember the past, I want to see the present and the future. Mstari number 16, verse number 1, chapter number 1 katika Ruth anasema mimi sitaki niangalie nyuma. Tukianza Ruth 1:15 tutaona ya kwamba mama anawaambia, mimi najua mimi siwezi, nimezeeka tayari, hii ni rudi. The history says I have been destroyed. Anafikiri ya kwamba mambo yake yote imeisha. Wengi wetu tunafikiri mambo yetu imeisha. God can change your history. Amini Mungu. Wacha wafungue hapa Ruth chapter number 1 verse number 15 and 16. Verse number 1, verse number 16, 15 and 16. 1, 15 and 16. Jinsi anavyoambiwa.
Ruth 1:15.
Yes.
Naye akasema, tazama shemeji yako amerejea kwa watu wake, kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruth akasema, usinisihi nikuache, nirejee nifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa mimi, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo kuzidi.
Amen. Amen.
Bwana barikiwe.
Bwana nitende hivyo kuzidi. Yaani he accepted the past without regret. Alijua yale ambayo imepita, I cannot regret. Mungu ananitayarisha leo. Anasema I want to handle the present with confidence. Nimwambie huyu mama, mahali utaenda mimi nitaenda. Watu wako watakuwa watu wangu. Mahali utakufia mimi nitakufia. And then he faces the future with confidence. Anapofika pale, Ruthi huyu ndiye anakuwa mfalme. Yeye ndiye anakuwa the queen, kwa sababu the future is handled by Mungu. Mungu ndiye ana handle the future. Usijali yale ambayo inakupitia, usijali yale ambayo inakusukuma leo, usijali yale ambayo inakukataa leo. Mwambie Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Yule ambaye ametufanya hivi atatuinua, atatuweka zaidi. Mungu anaweza kukubadilisha. God changed the history. So accept the past without regret. Usiseme nilipitia katika mabaya, labda inakulainisha. Ile ujane ililainisha Ruth, ile ubaya iliainisha yeye. Alipochukua future with confidence, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. He goes there and God sees her. Anasema huyu ndio baba wa Obedi, huyu ndio baba wa Boaz, huyu ndio baba wa Jese, huyu ndiye atazaa mfalme Yesu, kwa sababu he handles the future. Labda wewe mfalme anakuja, labda wewe una vita ambavyo inakuja, labda wewe una mali ambayo inakuja, labda wewe una mahali ambapo unaenda. Usianze kukasirika na yale ambayo inakuzunguka, iko mema mbele yako. Oh, hallelujah. There is future for you. Handle it without regret. Mwambie Mungu ni Mungu wangu, mahali utakufia mimi nitakufia, na hapo ndio hivyo. Handle it kama msichana Esther, wanamtisha hata ingawa yeye yuko katika nyumba ya kifalme. Ndugu, utaangamia katika hiyo nyumba ya kifalme. Esther anasema the past will never handle me, kwa sababu mimi nilikuwa yatima, I cannot regret.
Hallelujah.
Anaona ya kwamba yule aliyokuwa amemweka mambo yameisha, lakini yeye anasema tu na jibu moja katika Esther. Tukisoma Esther hiyo mlango ni wa 4 mstari wa 16, anasema wanamwambia, ukianza 15 16 utaona Esther chapter number 4 verse number 16.
Esther namba 4 mstari wa 16, uende Ukawakusanye Wayahudi wote waliopo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
Ndio. Amen. Kama vile Esther akajua ya kwamba hapa nilipo mtu ambaye nitategemea ni Mungu. Kwenda funga kwangu niende kwa mfalme kinyume cha sheria.
Yes.
Maombi haya, the confidence I have, the future will be different kwa sababu nitaenda. Esther anajua hivyo. Na ukisoma mlango wa 5 na mstari namba 1, Esther baada ya kufunga siku 3 alienda kwa mfalme. Alipofika kwa mfalme, mfalme anabeba fimbo yake ya dhahabu, anamwambia hata nusu ya ufalme nitakupatia, kwa sababu he knew the future belongs to God. Mahali tulisoma inasema ya kwamba mwanadamu anaweza panga, lakini maangalio ya Mungu ni sawa kuliko ya mwanadamu. God will plan for you. God anajua yale ambayo inakuja. Usianze kukasirika na yale ambayo imeangukia wewe, yale ambayo ilikushinda, yale ambayo wanadamu walikutenda.